Asante sana mpenzi mtazamaji wa mtandao huu wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Ni wakati mwingine tunakutana katika meza yetu ya habari ili tukaweze kuwa na mazungumzo ya kila siku na kujulishana yale ambayo yanaendelea humu nchini. Na kuomba tu ikiwa wewe you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to subscribe and remember to ring the bell so that you can receive all notifications once we upload videos on this YouTube channel. I'm also requesting you to share this content or video clip to other WhatsApp groups and even on Facebook so that many people to know how things are in this country called Kenya. Leo tuko na habari mbaya kwa sababu waziri wa uchukuzi humu nchini Kipchumba Murkomen aliweza kupata ajali ya ndege, na ajali hiyo ilitendeka siku ya leo, siku ya Jumamosi, mahali kunaitwa Torongo. Ni eneo ambalo linapatikana eneo la Eldama Ravine katika kaunti ya Baringo. Waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen, kulingana na habari ambazo zimetufikia katika meza yetu ya uandishi wa habari, ni kwamba alikuwa anahudhuria mazishi katika eneo hilo na alikuwa na chairperson ama mwenyekiti wa Kenya Airports Authority Caleb Kositany. Na wakati ndege hiyo ni ya kibinafsi ambayo walikuwa nayo, wakati walimaliza shughuli za mazishi eneo hilo la Eldama Ravine katika kaunti ya Baringo, waliweza kupaa angani na ndege hiyo kwa dakika chache ikaweza kuanguka chini. Na kulingana na ripoti ambazo tuko nazo, ndege hiyo ilikuwa na watu wane akiwemo waziri wa uchukuzi humu nchini ambaye ni Kipchumba Murkomen na mwenyekiti wa Kenya Airports Authority Caleb Kositany na wengine wawili. Lakini kwa bahati nzuri hakuna majeraha waliyoyapata na waliweza kuabiri ndege ingine ambayo iliweza kuwapeleka mahali walikuwa wanaenda katika kaunti ya Migori. Na registration number ya ndege hiyo ni 5Y PKI na ni ndege ya kibinafsi ambayo walikuwa wamehaya ili kuitumia katika shughuli za usafiri katika siku ya leo. Na sisi tunasema pole, na kulingana na habari tunaambiwa ya kwamba landing gear actually it was totally damaged. Lakini ikumbukwe kuwa kwa siku 3 zilizopita ndege ingine katika uwanja wa ndege Nairobi, Wilson Airport, ndege nyingine mbili ziliweza kugongana na kusababisha maafa ya watu wawili. Lakini uchunguzi unaendelea. Mbona tunashuhudia ajali za ndege zikianza kuonekana humu nchini kwa kipindi ambacho tuko na shughuli za hapa na pale za kuimarisha uchumi katika taifa letu la Kenya? Uchunguzi unastahili kufanywa ili kubaini ukweli halisi wa mambo. Ni kipi hiki ambacho kinasababisha ndege kuanguka kiholela?
Na kwa kusema ukweli halisi wa mambo ni kwamba Mungu si Athumani. Mungu anaokoa watu wake. Na katika siku ya leo, Kipchumba Murkomen na wenzake watatu, naomba tu wakaweze kuendelea kumwomba Mungu kwa sababu wakati ndege inapopaa angani na kuanguka kiholela si jambo la kawaida. Tutaendelea kuwafahamisha mengine yakichipuka katika meza yetu ya uandishi ya habari. If you have not subscribed, just press the subscription button that is down here to subscribe, and remember to ring the bell so that you can receive all notifications once we upload videos on this YouTube channel. Bye bye. Let's meet in the next video.